Please raise your right hand and repeat after me. I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Kwa sasa amekuwa rais wa 47 wa nchini Marekani. Si mwingine ni Donald Trump ambaye alishakuwa tena rais kipindi cha nyuma katika awamu ya 45. Wakati akigombea tena alibwagwa na Joe Biden, ambapo baada ya hapo aliamua tena kurudi ulingoni tena na ndipo ambapo aliweza kumshinda Harris Kamala ambaye aliachiwa kijiti na Joe Biden ambaye alionekana hayupo stable tena au hayupo imara kiafya na kiumri. Katika kugombea tena kwa awamu ya 47 huku akikoswakoswa na risasi ambaye ilimpata katika sikio lake. Hii mwenyewe anasema ni Mungu tu alimsaidia ili aweze kuirejesha tena Marekani katika hali ya uimara zaidi, yani katika hali ya kumjua Mungu na katika hali ambayo inaweza kumpendeza Mungu. Donald Trump ambaye ameapishwa tarehe 20 chini ya jaji mkuu wa Marekani John Roberts amekuja na sera zake ambazo zimeonekana kuwa mwiba baadhi ya wanaohusika. Tukianzia na mambo ambayo amekuja nayo ambayo ni magumu, ni juu ya swala la kujitoa katika shirika la afya duniani. Rais huyo amesema mpango wake ni kuondoka katika shirika hilo ambayo Marekani huchangia dola milioni 500 kila mwaka, huku China ikichangia tu dola milioni 39. Amesema Marekani huwa inachangia pesa nyingi sana, kwa hivyo sera yake ama mpango wake ni kuondoka katika shirika hilo. Swala jingine tena ambalo limekuwa gumu kwa watu ambao wanahusika na mambo hayo ni juu ya swala la jinsia. Yaani ukizungumzia jinsia ni kwamba ni kuanzia ushoga wa wanaume, mwanamke na ile transgender ambayo mtu kubadilisha jinsia. Sasa yeye Donald Trump anasema kwamba anatambua jinsia za aina mbili tu, yani mwanamke na mwanaume, ambao Mungu ndiye alivyoumba na kuhalalisha. Naye amesema katika hatua hiyo ambaye aliahidi tangu mwanzo, amesema sasa anaitimiza kwa vitendo kwa sababu amekwisha kukabidhiwa mamlaka, ambapo hiyo ni moja ya sera yake. Na swala hili linaonekana kuwa mwiba sana kwa wale watu ambao wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja ama wale transgender, kwa sababu ukiangalia kule Marekani na duniani watu hawa huwa wanatumia pesa nyingi sana katika kujitangaza ama kufadhili mambo yao mbalimbali ama kuendesha biashara zao. Sasa mambo hayo nchini Marekani yameonyeshwa sasa, au Trump ameonyesha kutokutambua sasa. Kwa watu kama hawa watakuwa katika hali ngumu na ni mwiba kwao. Swala jingine tena ni juu ya kufuta sheria ambazo ziliwekwa na Joe Biden. Kuna baadhi ya sheria ambazo anaonekana kutokukubaliana nazo, hizo nazo amesema atazifuta. Jambo jingine tena ni juu ya kuachia huru wale watu ambao walikamatwa walioingia bungeni kipindi ambacho Biden akigombea pamoja na Donald Trump katika awamu ya 46. Watu hawa walikamatwa baada ya kutokuridhika na matokeo ambayo yalitoka kati ya Biden na Trump.
na hivyo kuingilia bunge ama kuingia na kuharibu bungeni kule, ndipo wakakamatwa na kuwekwa ndani. Sasa Trump amesema atawaachilia huru. Swala jingine la tano, Trump amesema kwamba ataruhusu uchimbaji wa mafuta kule katika nchi yake Marekani, ambapo uchimbaji huu ulipigwa marufuku, lakini yeye ataruhusu ili kwamba nchi hiyo iweze kuwa na malighafi hii ambayo ni adimu sana na yenye fedha nyingi sana duniani, huku akiahidi kwamba atasimamia vyema katika upande huo ili kuweza kuona Marekani ikifaidika kwa kina kabisa. Jambo jingine ni juu ya kufuta uraia wa kule Marekani, kwamba mtu anaweza akaja na ujauzito wake akazalia kule Marekani na mtoto akawa ni Marekani. Jambo hili kwake ameona si vyema, kwa anakwenda kufuta juu ya mtu kusema umezaliwa Marekani, kwa hiyo utakuwa raia. Jambo hilo litakuwa gumu sana kwa utawala wa Donald Trump. Swala jingine pia ni nchi yake kujiondoa katika mkataba wa Paris, hilo nalo amelizungumzia. Pia kuzuia wahamiaji haramu ama watu kuingia kiholela katika nchi ya Marekani. Kutakuwa na udhibiti mkubwa sana ambapo watu watadhibitiwa katika kuingia katika nchi hiyo, kwa sababu wamesema kwamba watu wanaoingia wengine huwa ni magaidi. Kwa hiyo katika upande huo ataweka msisitizo sana ili kuhakikisha anakomesha masuala hayo. Swala jingine la nane, anasema kwamba ataorodhesha madawa ya kulevya yote kuwa katika mfumo wa kigaidi, yani kuwa ni ugaidi madawa yote ya kulevya. Amesema mpango wake ni kuorodhesha kama ugaidi. Hizo ndizo sera zake. Swala hili la kuzuia mfumuko wa bei na kupanda kwa nishati, kama alivyosema awali, uchimbaji wa mafuta, ni kwamba atakwenda kusimamia hili katika kuchimba mafuta na upande wa gesi ili kuweza kufanya watu wapate mafuta kwa bei rahisi pamoja na gesi ambayo itakuwa ikizalishwa nchini mwake na hata kuuza katika mataifa mengine. Amesema kwamba atasimamia hili ili kuhakikisha kila kitu kitakwenda sawa kwa kuzalisha mafuta pamoja na gesi ambayo imeonekana kuwa muhimu, huku pia akiwezesha katika uzalishaji wa magari mbalimbali katika nchi hiyo kwa wingi kwa namna ambayo ilikuwa imesahaulika, huku akitumia pia mfumo wa magari ya umeme zaidi ili kuweza kupunguza gharama za uendeshaji wa magari, yani kwa kutumia nishati hiyo ya mafuta. Anaamini kabisa kwamba katika upande wa umeme utasaidia kabisa katika kupunguza bajeti. Na jambo jingine la mwisho ama niseme la 11 katika uchambuzi wangu, hili linaonekana kuwa zito sana katika nchi mbalimbali za kigeni, hasa katika nchi za Afrika. Trump amesema kwamba atasitisha misaada yote ambayo imekuwa ikitolewa na Marekani kwenda katika nchi za kigeni, na ikumbuke kwamba katika nchi za Afrika wanategemea kwa sehemu kubwa kabisa ya msaada kutoka Marekani, hasa katika nyanja ya huduma ya afya. Sasa amesema kwamba atakwenda kusitisha misaada. Sasa haijulikani kwamba atasitisha kabisa ama atapunguza, lakini kauli yake ni kwamba amesema atasitisha. Kwa hivyo bado tutazidi kuangalia yale ambayo yanazidi kuendelea na kujiri. Je, kama maamuzi yake yatabadilika ama vipi, huku wakisubiri bunge liweze kukaa chini na kuweza kuyachambua mambo hayo yote na kuyapitisha kuwa sheria. Hii ni Julius Mix. Kama kawaida, wewe ambaye hujasubscribe Unaruhusiwa kusubscribe, kulike na kushare na hata kuweka comment yako ili tupate kuona mawazo yako.